السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Na lijulikane wazi kwamba jambo hilo si mikogo wala urembo wala kutamani tu mtu atamani kwamba yeye ni mchaji, la, wahitajika juhudi ya ziada kila wakati nafsi yako uwe unazungumza nayo. Vipi utaokoka na moto wa Jahannam? Na kuzungumza nayo, utazungumza nayo vipi? Utazungumza nayo kwa pale ambapo utaingia sehemu kama hizi ambazo Allahu yudhkaru, Mwenyezi Mungu anatajwa. Utazungumza na nafsi yako wakati utaingia katika sehemu kama hizi, Ar-rasulu yudhkaru wa yuhmadu wa yusalla, Mtume anatajwa na anasifiwa na anakumbukwa yale ambayo ameyawacha. Vinginevyo utaanguka pahala pabaya. Tuliishia katika darasa iliyopita kwenye sura Al-Mudaththir, maneno ya Walid ibn al-Mughira kwamba yeye aliitegea sikio Qur'ani al-Karim, na kwa dalili zinavyoonekana kwa muda ule alibadilika, lakini tashwish za binadamu wenzake pale mjini Maka ilibidi sasa aende kinyume na mawazo ambayo ameyapata kwa Nabii Muhammadi. Abu Jahal anaambia wenzake, mimi nitamfuata huyu na hana la kusema baada ya kuzungumza naye, na nitamwambia kwamba kuna watu wanasema kwamba wewe unaenda ukamilia chakula ambacho wamebakisha wao. Suala hili akiwa yeye ni kama mtu mzima pale na fedha anazo, watoto wanao, kila kitu anacho, inakiwa ni aibu kwake yeye, akaona upuuzi gani huu? Basi Akasema kwamba mimi hao watanikoma. Ilibidi sasa maneno ya Muhammad aachilie mbali. Wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillahi, hii ndiyo kawaida, unapowatii viumbe wengi katika viumbe Mwenyezi Mungu watakupoteza katika njia iliyokuwa sawa. Ukaja ukitizama jamii nyingi inavyokwenda, itakupoteza katika mstari, itakutoa kabisa, ikutupe katika janga la Jahannam. Leo insha Allah subhanahu katika sura Mudaththir tutaanza aya nambari 31. Aya hii Allahu subhanahu wa ta'ala anasema wama ja'alna, na wala sisi hatukuwafanya ashaba nari, wale watu au malaika ambao wamewekwa pale motoni walinde, azabania. Hatukuwafanya watu malaika hawa illa malaika, isipokuwa ni kuwa ni kama viumbe maalum, hao si katika jamii ya kibinadamu wala jamii ya kijini. Wama ja'alna iddatahum, na hatukuitaja idadi yao illa fitnatan lilladhina kafaru, isipokuwa tumetaja kwa malengo maalum. Tumetaja idadi yao 19, idadi yao ni malaika 19 waliotajwa, lakini ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, hatambui yoyote katika majeshi Allahu subhanahu isipokuwa ni yeye mwenyewe. Anatuletea habari kama hizi fitnatan lilladhina kafaru, inakuwa ni kama challenge maalum na mtihani maalum kwa wale waliokufuru. Liyastayqina alladhina utul kitaba, na wale waliopewa kitabu waweze kuthibitisha juu ya hayo ambayo yameelezwa. Wayazdada alladhina amanu, na wazidishe wale ambao wameamini imana. Zinapozungumzwa habari kama hizi, basi wale ambao wenye imani zao zinakuwa zaidi. Wala yartaba, na wasije wakawa na wasiwasi alladhina utul kitaba, wale ambao wamepewa kitabu huko kabla. Habari ya kutajwa malaika au kasimuliwa Nabii Muhammadi 19, habari hizi wale ambao wamekufuru iwe ni kama mtihani kwao, na wale wapate kuthibitisha kwamba alokuja nao Muhammad ni ya kweli. Alladhina utul kitaba, wale ambao Mayahudi na Manasara wathibitisha waone kwamba kumbe yaliyokuja kuyazungumza Muhammad yanaambatana na yale ambayo yamezungumzwa kwenye Taurati na kwenye Injili. Wayazdara alladhina amanu, na wazidishe wale ambao wameamini imanan, imani yao iongezeke zaidi. Kwa maana ya kwamba anaposikia mtu kauli za Mwenyezi Mungu, kila anaposikia malengo yake ni kwamba imani yake azisikiapo basi inapanda, si kwamba kila wakati inashuka chini. Wala yartaba alladhina utul kitaba, na baada ya kuzungumzwa habari kama hizi, watu ambao waliopewa kitabu kabla ya kuja Muhammadi, Mayahudi na Manasara, wasije wakawa na wasiwasi na ukweli alokuja nao Nabii Muhammadi, na wathibitishe kwamba Muhammadi Rasulullahi. Ndiyo malengo ya kutajwa mambo haya. Walmu'minuna, na hata waumini binadamu waumini waliomwamini mtume na hata walioamini kitabu al-Injil na Taurat, nao pia vile vile wasije wakawa na wasiwasi kuhusu habari ambazo amesimuliwa Nabii Muhammadi na kuja kwake. Waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun, na Mwenyezi Mungu huzileta habari kama hizi, anaweza akataja kikundi cha malaika, wengine wakadhani kwamba kumbe malaika wenyewe wawili watatu tu, si watu watashiba siku hiyo utapambana nao. La, Waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun, na waseme kwa mifano kama hii wale ambao kwenye nyoyo zao kuna ugonjwa, yani wanafiki. Walkafiruna, wanalo kufuru kabisa. Madha arada Allahu bihadha mathalan, ndo Mwenyezi Mungu hasa kuna nini kutaja habari hizi malaika 19, kuna maana gani? Sasa tulikuwa tunafikiri labda pengine atataja mabilioni ya malaika na kuja kutuzungumzia malaika 19. Si kila mmoja atachukua wawili wataondoke njiani bwana. Anazungumza Mwenyezi Mungu mambo hayo, wale ambao wanafiki wapate kusema ah, kumbe hakuna jambo. Walkafiruna, na walio kufuru kabisa usema wapate kusema madha arada Allahu bihadha mathala, ndo Mwenyezi Mungu kwa mambo haya, kwa mifano hii kakusudia nini hasa, nini hikma hasa ya kuzungumza mambo haya? Kadhalika namna kama hii, namna ya mifano kama hii na namna za sentesi kama hizi kwenye Qur'ani al-Karim, yudillu Allahu man yasha'u, Mwenyezi Mungu anampoteza amtakaye. Yule atakayetaka kupotea Mwenyezi Mungu anamwachia kabisa aende, hawezi kumtia kitanzi mtu, hawezi kumlazimisha kabisa Mwenyezi Mungu kwamba huko unakokwenda siko usende, la, anamwachia kabisa alikochagua mwenyewe, anamwachia aende. Wayahdi man yashau, na Mwenyezi Mungu anamuelekeza njia na kumtia nguvu yule ambaye amemwona kwamba huyu moyo wake unataka haki bwana, moyo wake una makusudio mazuri ya kuitafuta haki, basi Mwenyezi Mungu anautia nguvu kabisa moyo huo wa kuitafuta haki hiyo. Mwingine anamwachia kabisa, anapotea. Wama ya'lamu, na hakuna ajuae junuda rabbika, majeshi ya Mola wako, illa huwa. Angalia Mwenyezi Mungu ametaja huku nyuma 19, alaiha 19, kwenye moto huo kuna wale walinzi ambao wanashughulikia binadamu watakaoingia mule 19. Lakini huko mbele anasema wama ya'lamu junuda rabbika. Nini maana yake mwanadamu? Mwenyezi Mungu anakuvuta usije kwa hisi kwamba jambo hili ni jambo la kipuuzi kabisa. Ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, hao walinzi ambao ni 19 watakuwa bila shaka wanao wasaidizi kwa hakika. Kila pahala panakuwa pana sekta, panakuwa na mkuu, halafu wa chini yake na wa chini yake, na huyo wa chini yake anao wa chini wake vile vile, halafu wakanapatikana maraia wakadhalika. Na kwa upande Mwenyezi Mungu malaika hawa watakuwa nao wasaidizi. Wama ya'lamu junuda rabbika, ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatwambia kwamba msimkahisi kwamba ni 19. Hapana, hakuna ajuae majeshi ya Mola wako illa huwa, isipokuwa yeye mwenyewe ndo atambuaye kwa hakika. Wama hiya, na hayazungumzi Mwenyezi Mungu mambo haya illa dhikra lilbashar, isipokuwa balaa hili, challenge hii imekuwa ni kama ukumbusho, na hakutajwa moto pale isipokuwa tadhkiratan, isipokuwa ni ukumbusho lilbashar, kwa viumba Mwenyezi Mungu binadamu. Wama hiya illa dhikra lilbashar, na hakuwa hayo isipokuwa ni ukumbusho, wanaonywa na anakumbushwa viumbe wanadamu na majini. Kalla, sivyo kabisa walivyokuwa wanafikiria na wanadhania binadamu. Walqamar, na naapa kabisa na mwezi. Wallaili, na nauapia usiku vile vile. Idha adbar, wakati unapokwenda zake usiku. Wasubhi, na naiapia asubuhi. Idha asfara, wakati inapochomoza asubuhi ile. Mwenyezi Mungu anaiapia kwa maana maalum, na unapokwenda zake usiku basi Mwenyezi Mungu anaapa, anauapia, lakini kwa maana maalum. Innaha, jawabu ya kiapo kwa hakika kuwapia vitu vitatu hivyo au vitu vitatu hivyo, walqamar wallayli idh adbar wasubhi idha asfar. Alipowapia Mwenyezi Mungu vitu vitatu hivyo, anasema jawabu ya kiapo, innaha la ihda alkubar, hakika huo moto uliozungumzwa huko nyuma, la ihda alkubar, ni moja katika mambo mazito mno. Asifanye maskara mtu. Moto unaozungumzwa huko kwa hakika ni moja katika mambo makubwa mno, tena ukubwa mwenyewe.
Mwenyezi Mungu hawaachi kabisa viumbe wake hivi hivi, anaotahadharisha kwanza kabla bado hajatoa roho. Anaambia nini? Nadhiran lilbashar, moto huo kwa hakika ni kama maonyo, wanaonywa viumbe Mwenyezi Mungu binadamu. Liman shaa, kwa apendaye mwenyewe, minkum, katika nyinyi. Hakusema Mwenyezi Mungu minhum, katika wao, minkum kaful khitab, mnazungumziwa nyinyi binadamu. Liman shaa, yoyote katika nyinyi apendaye, minkum, katika nyinyi, an yataqaddama, ajitangulize katika kufanya mambo yake mema, ajipeleke kwa Mwenyezi Mungu katika kufanya kheri, au yataakhar, au afanye maovu, ajicheleweshe kabisa kuingia peponi, achelewe mtu kabisa kwa sababu ya maovu yake, awache njia Mwenyezi Mungu, asende kabisa. Tayib. Sababu an-nuzul, sababu ya kuteremka aya hizi. Lamma nazala qawluhu ta'ala, wakati lilipoteremka tamko lake Mwenyezi Mungu, alaiha 19, kwamba kwenye moto kuna malaika 19. Qala Abu Jahl, Abu Jahl alisema maneno yafuatayo: ya mashara Quraish, enyi Makureishi, ama yastati'u kulla ashara minkum, ama yastati'u kullu, hawezi kila mmoja akaweza kuwachukua watu 10 minkum, katika nyinyi, muqawama, atakaweza kupambana nao, wahid minhum, mmoja katika wao asiweze kupambana nao, mtashindwa nyinyi. Fataghlibuhum, ili mpate kuwashinda malaika hao. Hawezi katika nyinyi akaweza kuchukua wawili, mmoja akachukua watatu, mkaweza kuwashinda wengine wanaobakia, mtaniachia mimi. Anaambia wenzake hivi. Baada ya kuteremka tamko hili, kumbe habari zote Muhammad kutajia, sijui kuna moto kuna nini kututisha, kumbe hali yenyewe ndio hii, vimalaika wenyewe ni 19. Nyinyi hamtachukua wawili wawili, mimi walobakia wote nitakamata mimi, si mnaniona nguvu zangu bwana. Aliyazungumza maneno hayo. Waqala Abul Ashadi bin Kallati bin Khalafi Aljamhi, na huyu bwana naye amesema bal la, alisema la bal ikfuni, bali mimi nitoshelezeni mimi, antum nyinyi, amra thnaini, jambo la wawili katika hao malaika, minhum, katika wao kila mmoja achukue wawili, wa alayya albaqi, na mimi walobakia nitakamata mwenyewe. Akfikumuhum, mimi hao nitawatosheleza kwa sababu nishajiona kwamba nishapiga karati mimi, najua namna gani niweze kumpiga sehemu ambayo nitamua mara moja. Ziko sehemu mwanadamu ukimpiga tu basi amekwisha. Kwa wale ambao wamepitia katika mambo ya mazoezi wanajua mwanadamu nikimgusa katika sehemu fulani basi amekwisha. Na ndio maana ikawa hakutakiwi mtu mtoto wake kumpiga tu pahala popote, achague sehemu kabisa za kupiga, anaweza akamuumiza kabisa kabisa. Mwanadamu hamna jambo kabisa. Kuna sehemu ukimgusa tu basi nguvu zake zote zimekwisha, hana jambo. Basi na mimi kila mmoja kama wawili wawili, basi mimi walobakia nitachukua mimi. Inda idhin, wakati huo, nazalat hadhihi alayatu, zikateremka aya hizi takshifu, zinazokunjua pazia ambalo limefichwa, an hikmatillahi, pazia ambalo limeficha hikma Mwenyezi Mungu, fi dhikri aladad, katika kutaja idadi zilizopita nyuma. Almaana aljumali, lam yaj'al Allahu, hakujalia Mwenyezi Mungu khazanata nari, wale watumishi ambao watatumikia moto kule na kuwashughulikia binadamu wanakaangwa jikoni, min albashari, katika viumbe, hakujalia Mwenyezi Mungu katika wale ambao watakaa sehemu ile katika jamii ya binadamu. Wa innama ja'alahum malaikata, isipokuwa Mwenyezi Mungu amewachagua viumbe ambao wanazo nguvu, nguvu zilokuwa barabara kabisa, tena ghiladhan, walokuwa wakali, shadida, wakali mno.
La yastatiu ahadu, hakuna yoyote katika binadamu ana uwezo muqawamatahum, kuweza kupambana nao, hata we nani. Ruka kwa godasi, kama utapiga gema za nyuma zile au za mbele au sarakasi au gema zile za juu kwa juu, wanaita makavu kwa wale wataalamu wa mambo hayo. Ruka ukiruka, lakini malaika yuko na wewe kabisa. Hakuna yoyote yastatiu an yuqawimahum, atakayeweza kupambana nao. Wa dhakara Allahu subhanahu, na Mwenyezi Mungu atakataja anna adadahum 19, kwamba idadi yao ni idadi 19. Liyakuna dhalika, kwa nini Mwenyezi Mungu akataja hivyo? Ametaja hivyo ili liwe jambo hilo ikhtibaran, ni kama mtihani mzito kabisa kwa wanadamu, na wengi walipotea wakafa ni makafiri kwa mtihani huo. Wa idlalan lilkafirina, na kuwapoteza kabisa mtihani huu makafiri. Waliyajida alyahudu wannasara, na Mwenyezi Mungu ametaja 19 ili Mayahudi na Manasara wakute annama dhukira fil Qur'ani, kwamba yale yalotajwa katika Qur'ani muwafiqun, yanaenda sambamba lima fi kutubihim, kwa yale yalozungumzwa kwenye vitabu vyao Injil na Torati. Fayatayakhanu, ili sasa wathibitishe annahu min indillahi, waloyakuta kwa Muhammadi kwamba hayo moja kwa moja yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Alladhi anzala at-Taurata, alladhi unzila at-Tauratu, ili wakute yaliyozungumzwa kwa Nabii Muhammadi ni yale yale ambayo ameyazungumza Allahu kwenye Taurat wal Injil, na kwenye Injil vile vile. Wayazdada alladhina amanu, na walioamini kwa mtihani huu wazidishe imani zao, min ahli alkitabi, katika watu waliopewa kitabu wazidishe imani. Wa tasdiqan, na wazidishe zaidi kuamini, bi anna ma jaa bihi Muhammadun, ya kwamba alokuja nayo Nabii Muhammadin haqqun wa sidqun, ni haki tupu na ukweli mtupu. Wala yahsilu lahum shakkun, na wala isikatokezea tena wasiwasi, min ba'di imanihim, baada ya imani yao, isikatokea tena kwamba wanashaka na imani ambayo waliokuwa nayo. Wa kullama aradat lahum shubha, na kila zinapowatokezea shubha mbalimbali, abaduha, waweze kuziweka mbali shubha hizo. Waliyaqula alladhina fi qulubihim shakkun, na Mwenyezi Mungu amewataja 19 ili wale ambao kwenye nyoyo zao kuna wasiwasi wapate kusema, wanifaku, na watu wenye unafiki, walmushrikuna, wapate kusema nini? Madha arada Allahu bihadha aladadi alqaribi, ndio Mwenyezi Mungu amekusudia nini kwa kutaja hii idadi chache iliyo karibu. Tayib, mathalu alladhi sabaqa min idlali alkafirin, mfano aliopiga Mwenyezi Mungu uliotangulia katika kuwapoteza makafiri na wale ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, wanafik. Wa hidayatil mu'minina, na mfano aliopiga Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwaongoza waumini. Yahdi Allahu man yasha'u, Mwenyezi Mungu anamuongoa amtakaye, min ibadihi, katika waja wake. Wayudillu man yasha'u, na anamachilia mbali yapotee yule ambaye amtakaye. Anaweza Mwenyezi Mungu akakupima katika jambo, akakutizama imani yako. Ukiliona jambo dogo tu, jambo la kawaida tu, lakini upande wako kwa vile ni mtihani ile kawa ni zito kabisa na ukaweza kufeli. Subhanallah, Allah atunusuru, atupe mitihani ambayo tutaweza sisi kuibeba, na atupe viwiliwili ala albanai sabiran, kwenye misukosuko viwe na uwezo wa kustahimili misukosuko hiyo, asitupe mizigo ambayo itavuruga imani zetu. Tunamuomba Mola wetu Subhanahu, kwa sababu kwa hakika dunia hili ni dunia ambalo linawaangamiza wengi. Mitihani Mwenyezi Mungu hatakuacha tu kwamba wewe umeamini kando pamekwisha, lazima kutizame, akupime kwanza, imani yako ni ya kweli au imani yako ni ya uongo.
Wama ya'lamu haqiqata, wala hakuna ajuwaye ukweli wa adada junudi rabbika, na idadi ya majeshi ya Mola wako, illa Allahu subhanahu, isipokuwa ni Allahu peke yake aliyotukuka. Fatis'atu, wale malaika tisa, fatis'atu ashara, wale malaika 19, humul khazanatu, wao ni kama magwiji walinzi ambao wanalinda pale kwenye moto. Lahum min al-awani wal junud, na wao wanao wasaidizi na majeshi mbalimbali ambao yao wao yanasaidia. Na kila siku kwenye Baitul Ma'mur Mwenyezi Mungu anapeleka malaika wengine, kila siku anaingia duniani malaika zaidi ya 1000 Mwenyezi Mungu anaumba, hawarejei hao, wanakuja wengine. Basi kwa hakika la ya'lamu junuda rabbika illa hu, ma la ya'lamu adadahum, majeshi ambayo na wasaidizi wa zabani ambao hakuna ajua idadi yao, wa quwwatahum, na nguvu zao walizokuwa nazo, illa Allahu subhanahu, isipokuwa ni Allah aliyotakasika. Waman naru, na Mwenyezi Mungu hakuzungumza moto pale akautaja, illa idhatan linnasi, isipokuwa ameutaja moto huo kwa sababu ya mawaidha na ukumbusho kwa watu. Haqqan, tena jambo hili ni la kweli kabisa, ajmaina, kwa viumbe wote. Wayaksimu rabbuna bilqamari wa billaili, na Mwenyezi Mungu Mola wetu anawapia mwezi na usiku. Idha walla wanqada, unapoondoka na ukenda zake usiku huo. Wa bisubhi, utajua na jambo usubuhi inaingia tu, lakini haya mambo kwa hakika yana maana yake, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akauapia asubuhi, idha adaa, wakati unapotoa mwangaza wake, wa adhhara au wadhahara, na ukadhihiri asubuhi ile, basi Mwenyezi Mungu ile anaiapia. Walillahi, na ni haki yake Mwenyezi Mungu, an yaksama bima yashau, kuapia kile ambacho anakitaka, min khalqihi, katika viumbe wake, walaisa lighairihi, na haistahiki kwa yoyote asokuwa yeye, an yahlafa illa bihi subhanahu, kuwapa kwa mwingine asokuwa yeye Mwenyezi Mungu, akasema wal Kaaba wawa la, au haki ya Mungu. Haki ya Mungu ni nini? Haitaki uwapie kwa vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekueleza au kwa yale ambayo amekueleza. Walmuksabu alayhi, kilichoapiwa katika Qur'ani hii katika aya ile, anna saqar, ya kwamba moto wa saqar ihdal balaya. Kuwa makini mja, Saqar ni mmoja katika mabalaa al-kubra, yaliyo makubwa mno kabisa, atakayebahatika kuingia huko, wanaudhu billahi, ameingia katika balaa moja kubwa. Walmasaibu al'idhamu, na kwa hakika kuingia kwenye jahannamu hiyo au balaa saqar hiyo ni katika msiba ulio mkubwa mno. Wa hiya nadhirun, enyi wanadamu, na haimo huu moto huu umetajwa kuwa ni maonyo lilbashar, kwa kiumbe yoyote awaye, liman shaa minkum, kwa yoyote atakaye, minhum, liman shaa minhum, kwa yoyote miongoni mwao atakaye, an yataqaddama ila alkhairi, kutangulia kwenye kheri, bitaati llahi, kwa kumtii Mola wake, na afanye hivyo. Moto huu umewekwa kuwa ni kama anatahadharishwa mtu kwa yule ambaye atataka kwenda katika mambo ya kheri ya kumtii Mola wake afanye upesi, au yataakhara, au mwingine akiwa anapotelea mbali kila wakati, mimi nitakuwa na swali na baridi hii, hasa katika swala alfajiri pale, mimi niweke udhu kwa maji baridi, mambo haya namna gani? Huku usingizi totoro mchana kucha, nimetembea mimi na kazi, basi akaona hawezi, ajue kwamba moto nadhiran lilbashar umewekwa ni maonyo kwa viumbe Mwenyezi Mungu. Liman shaa minhum, miongoni mwao hao binadamu, an yataqaddama ila alkhairi, akimbilie mtu kwenye khairi, bitaati llahi, kwa kumtii Mola wake, au yataakhara, au akiona basi akichelewa, fi sharri, akiingia katika makosa basi, wal ma'siyati, na akiingia katika maasi ya kumwasi Mola wake, Allahu kafilun bihi, kama tulivyopita nyuma kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kumtosha kuna mwingine. Tayib.
Na ajue ya kwamba kullu nafsin bima kasabat, kila nafsi ya mwanadamu kwa kile ambacho imekichuma, rahina, imejiweka kwenye rahani, imejifunga kabisa nafsi kwenye moto wa Jahannam. Iwapo itafanya kheri ndio inajikomua nafsi, na iwapo itasema kwamba igande kwenye makosa, igande kwenye dunia, ndo kabisa inajiingiza nafsi kwenye gereza, inajiingiza kwenye kitanzi nafsi. Kullu nafsin, kila nafsi mwanadamu na jini, bima kasabat, kutokana na kile ambacho nafsi hiyo imechuma, rahina, ijijue kwamba imejiweka kwenye kitanzi. Kujivua kwake itajivua vipi? Kujivua kwake itajivua itakapokaa kitako kusikiliza habari kama hizi, Mwenyezi Mungu anazungumza nini kwa upande wa viumbe wake, hapo ndo itajivua. Lakini ikisema haya mambo yamepitwa na wakati, ndo itakuwa kabisa rahina, imejifunga kabisa kwenye moto wa Jahannam, inajitia kitanzi. Illa, isipokuwa Mwenyezi Mungu amevua. Nani alowavua? Ashabal yamin, watu wa kuliani, watu wapendao kheri, watu wapendao mema. Labda hao ndio Mwenyezi Mungu amewavua, hawakujitia kitanzi kabisa.